There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, mambo vipi watu wangu? Kumewaka, kumechemuka na mahali kumefika. My friends, things are hard na vitu zinachukua mkondo tofauti. I'm telling you, hata DCI Fred, I mean Pastor Joshua mwenyewe sina mkoroga. And I want to tell you why. I want to tell you why. Vitu zimekuwa ngumu mpaka unaona sina muoverturn pastor. By the way, my people, kama kuna mtu ambaye hufai kufanya mchezo na yeye ni shetani. I'm telling you the truth, the truth of the matter. Kama kuna mtu ambaye hufai kucheza na yeye ni shetani. Unajua mpaka mimi tulipokuwa watoto wadogo, kuna kawimbo tulikuwa tunaimbiwa sana na tulikuwa tunapenda kuimba hako kawimbo. Yaani nikakuja kupata it's a mistake we used to do. Remember eti shetani nitamshika hivi, nitamkanyaga, nitamtupa huko. Nani anakudanganya? Nani anakudanganya? Shetani si ndugu yako. Shetani si kakitu utaenda ushike hivi uweke chini ukanyage ukanyage vile tulikuwa tunaimba halafu ukamtupe kwenda huko. Never. Uongo. Kama unataka kujua shetani ni nani, ingia katika anga zake. That is when you will realize shetani ni nani. Kwa hiyo unafikiria hiyo wimbo hata nashindwa mwenye alitunga hiyo wimbo ni nani? Maanake kuna mahali Biblia inasema mtoroke shetani na yeye atakutoroka. Yaani in that unapoona lile jambo baya ambalo litakufanya uende kwa shetani, you need to run away kutoka kwa hilo jambo. Run away with the highest speed. Utakuwa umejiokoa maisha yako. Lakini sometimes inabidi, kama saa hii imebidi Pastor Joshua amenyane na huyo devil, ang'ang'ane na yeye hata kama ni kwa hali gani, inabidi tu, manake ni kitu chenye kimejirepresent, huwezi ukaiondoka sasa, manake imekuface, imekuja kwako, ni wewe sasa, lazima uikemee, uikanyage. Lakini uzuri, unapoona kama ile ni dhambi iko mahali fulani, na unaona hii nikicheza nayo inaweza ikaniangusha chini po, na mimi niwe nimeenda. The best thing, prevention is better than cure. Hawakukosea waliposema hivyo. So hata vile Pastor Joshua anaambia Senior Dave, ili kuprevent mambo mengine makubwa zaidi ya hili ambalo limempata DCI Fred, we need to go to Zanzibar. Hiyo sasa, hapo sasa ndio pastor ananena. Manake kwenda kule ni kuzuia yale mambo mengine makubwa huenda yatatokea. Manake sasa la DCI Fred limetustua, na kweli ukiangalia hiyo hali ni ngumu. Alafu sasa wachawi wengine wamekuja, mavingumu wametumana, wamekuja na uteo, wanajifanya sistake DCI Fred, which is also very serious, ambayo inaenda kufanya hii mambo iweze kukorokeka zaidi. And at the moment, wale watu kitu wanataka kufanya, they want to buy some time ili Senior Dave na mchungaji wakose kurudi kule kwa wale wachawi, ili waweze kupata ile socks ya DCI Fred, ili DCI Fred anapoombewa wamwachilie. Maana sasa imeshinda Pastor Joshua Kwa sababu wamemshikilia, yani ni kama wamemumiliki sasa, wamemumiliki DCI Fred, maana wako na vitu zake huko. Sasa mpaka zile vitu zake zitoke kule, sasa akiombewa ndio wamwachilie. That is why mimi niliona Ndoro alikuwa sawa. Kuna venye nilisikia Ndoro akiongea, nami nikarudi nika echo maneno yake nikasema Ndoro yuko sawa. Vile anavyoambia Senior Dave, at the end, Senior Dave, you must do that ili DCI Fred aweze kurudi vizuri. Alikuwa amesema simply, mlitoka kwa uchawi mkawa mmefanyiwa hivi, sasa basi, sasa hivi rudi huko kwa uchawi ndio mpate dawa ya kumtibia DCI Fred. Na mimi I agreed with Ndoro 100%. Hiyo iko sawa. That is how it will be. Mpaka mimi nikamwambia mkifika huko, kwanza anza na huyu na uto tuwachawi, piga piga hao watu kwa hasira, maana kile kitu ambacho wamekifanya wao they don't care, wanafanya tu, they just do, wanaharibu tu, hawajui kuna watu wengine wanaolia mahali fulani. Na pastor amesema hivyo hivyo, ili tuweze kukabiliana na hii hali ya DCI Fred, lazima turudi huko kwa uchawi, lazima turudi huko tuchukue zile vifaa za DCI Fred ambazo zilibaki kule. Kumbuka hata bunduki yake ilibaki kule, soksi zake, kiatu. Na hiyo isipofanyika kwa haraka, hali ya DCI Fred inaenda ikiwa mbaya tena na tena. Na by the way, hata ukimwangalia DCI Fred vizuri, anakaa tu hivi, anakaa kunyoosha kidole tu hivi, ni kama anawanyooshea, ni hapo, ni kama yeye anaona ni hapo, chukua hiyo. Yani ni kama kuna njia anajaribu kucommunicate, lakini kwa sababu haongei, kwa sababu hawezi akaelewana na akina Senior Dave, so hawamuelewi anataka kucommunicate nini. Mara anakuja mpaka kwa Senior Dave anataka kumpiga, ndio pastor akamwambia anataka kukupiga, maana anajua wewe ndio ulimpeleka huko. And that is that spirit ambayo mchungaji alisema itaingia ianze kuconfuse the whole group, mpaka watu wote waanze kuonana wewe si mzuri, wewe si mzuri, waanze kukosana. The spirit of confusion iingie kwa kila mtu sasa, kila mtu awe vile atakuwa, grupu yote isielewane na hiyo. And that is what Bravo wanted to do. Manake alisema mwenyewe hataki kuona watu wameenda Zanzibar. Manake anajua the moment wataenda Zanzibar, chake kwisha, chake kwisha. But I'm telling you my people, mimi naona safari ya Zanzibar lazima, ili Bravo aweze kuisha, OCS aweze kuisha, lazima safari iendelee. But meanwhile, kabla ya hapo tuendelee kumwombea pastor wanapo, Mungu awatie nguvu wanaporudi huko kwa uchawi. Unajua huko sasa ni kama kurudi heri, unajua huko ni heri na bado unarudi huko, lakini sasa inabidi, maana you have nothing to do, you must save your brother. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Hata ningekuwa huko ningeenda na wao. I wish I was karibu, lakini I can send something chenye kinaweza wasaidia wakafika huko. By the way, manake ningekaa hivi nikijaribu kufikiria hali ya DCI Fred, hata kula hali si hata basi njaa inaweza ikamuua tu. Senior Dave, wacha mambo ya kukoroga koroga, make sure fika huko kwanza, mambo mengine yaendelee.